Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya Alhamisi.
My beloved brethren, it is a Thursday.
Mungu wa mama mwanzilishi
God of the Founder Mother
ametukusanya tena.
has gathered us again.
Mungu alisema wala msiache kusanyika pamoja
God said that don't forsake assembling together and having fellowship,
na kushirikiana, kwa sababu sadaka kama hizo ndizo zimpendezazo Mungu.
because such sacrifices are what pleases God.
Tunakusanyika pamoja maana Mungu ameweka neno katikati yetu ndani ya mtumishi wake, anene na sisi kila siku.
We gather together because God has set a word in our midst, in his servant, to speak to us.
Anamwagiza, enendo kaambie watu wangu maneno haya, wafundishe hivi, waonye hivi,
Every day he gives him a word that go and tell my people these words, teach them this, warn them in this,
waongoze hivi.
guide them this way.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maneno tuyapate kwanza, atueleze kwanza, atuongoze kwanza, ndipo akisema twendeni magotini kwa neno hili, sote tunaenda kwa neno hilo.
We get the words first. He tells us first, then he guides us. So when he says that we go on our knees on this matter, we all go on that word.
Na kama una neno lako ulitaka hata kuandika barua ukasahau, liingize hapo maombini.
And if you have your own issue that you even wanted to write a request and you've forgotten, include it in the prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu unafanya bidii kwa kuombea watu wengine,
Because you are doing the diligence for praying for other people, wishing other people good.
kuwatakia mema watu wengine, hata wewe nawe Mungu atakutakia mema.
Now you too, God will give you the good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuwe tayari kabisa kusikiliza mtumishi wa Mungu, maana yeye naye yuko tayari kwa neno lile alilopewa na Mungu anene na sisi.
So let's be ready to listen to the servant of God, because he's much ready in the word he has been given by God to speak to us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu sana mtumishi wa Mungu, unene nasi.
Welcome so much, servant of God. Speak to us.
Huu ni wakati wako, utuambie yale yote Mungu wa mwanzilishi amekuambia jioni ya leo.
This is your time to tell us all that God of the founder has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana, asante sana.
Welcome so much. Welcome so much. Welcome. Amen.
Tunamshukuru Mungu wetu ambaye ametujalia kufika kuona masaa ya jioni ya leo.
We thank our God who has enabled us to see these evening hours.
Tulipoamshwa asubuhi hakuna aliyejua atafika saa hii.
When we were woken up in the morning, no one knew that he will get to this time.
Kwa hivyo kufika saa hii ni Bwana amependa.
So getting to this hour, it is the Lord who has willed.
Amependa wewe ufike saa hii, amependa nami nimefika saa hii.
He has willed you to get to this time, and he has also willed that I get to this time.
Tumwambie Bwana asante.
We ought to tell God, thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikutaka kwako wewe, ni Mungu ndiye ametaka.
It is not your will, it's God's will.
Ndio umeona masaa haya jioni ya leo.
That's why you've seen this time.
Yuko mwingine hakuweza kufika jioni,
There is one who has not gotten to this time because the Lord did not will.
maana Bwana hakutaka. Sasa Mungu ndiye apangaye maisha ya mwanadamu.
So it's God who plans one's life.
Kwa hiyo kila ufanyalo huwa ni Mungu amependa.
So whatever you do, it's God willing.
Umeenda bathroom, umeona unaweza kunyosha mkono ujisugue hapa, ni Mungu ametaka.
You've gone to the bathroom and found that you can bend your hand and wash yourself. It's God who has willed.
Unamwambia asante Bwana kwa kuniwezesha kwenda washroom, hata umeniwezesha kunawa, nimemaliza.
You tell him, thank you, God, for enabling me to go to the bathroom. You've enabled me even to wash myself. I've finished.
Asante Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Jakobo, Mungu wa baba yetu missionary na mama,
Thank you, God. God of Abraham, Isaac, and Jacob. God of our father missionary.
ndiye anayetuwezesha kufanya kila jambo.
He's the one who enables us to do everything.
Kwa hivyo yale ambayo hujaweza,
So whatever you are not able to do,
usikate tamaa kwa sababu hujaweza, hujafikishwa.
do not despair because you have not yet attained.
Waliowezeshwa, aliyewawezesha ni Mungu.
Those who are enabled, it's God who enabled them.
Yale mema hujayafikia,
The goodness you've not yet attained,
wale waliofika wema huo ni waliowafikisha ni Mungu.
those who have attained the goodness, is God who made them to attain.
Na Mungu hana upendeleo.
And God is no respect of persons.
Amini ya kwamba aliwafikisha wale kwa wema ule na kwa wokovu ule, mimi nami atanifikisha.
Believe that he who made them to get the good and who made them have the salvation, he will also get you to the salvation.
Kilichoko jifunze, walifika hapo kivipi?
Whatever you have to do is to learn how they got there.
Waliaminije?
How did they believe? How did they hear the word?
Walisikiaje la Mungu? Walipokeaje?
How did they receive?
Basi jifunze hilo.
So learn.
Lakini usiwe mwanadamu ukata tamaa sababu hujafikia kwa wema wa Mungu.
But don't be a human being who despairs because you've not attained God's goodness.
Haleluya.
Hallelujah.
Nachofanya kazi ni imani.
Whatever works is one's faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kupendana
And loving one another
na kujiepusha na dhambi
and escaping from sin.
ndio Mwaka huu kupendana na kujiepusha na dhambi.
So this year, loving one another and staying away from sin.
Maana kilichomleta Yesu chini ya jua ni kuokoa wanadamu na dhambi zao.
Because whatever brought Jesus under the sun is to save people from their sins.
Na amri ya mwisho aliyotuachia Bwana Yesu alisema tupendane.
And the last commandment the Lord left for us, he said that we love one another.
Ampendaye jirani yake ameitimiza sheria yote.
He who loves his neighbor has fulfilled the law.
Haleluya.
Hallelujah.
Waraka wa Yohana wa kwanza 4:12.
1 John 4:12, we are revising
Tunafanya revision ya ujumbe wetu wa mwaka.
of our year's message.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
No man hath seen God at any time. If we love one another, God dwelleth in us, and his love is perfected in us.
Alafu soma Yohana 15 mstari wa 12.
15:12.
Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
This is my commandment, that ye love one another as I have loved you. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friends. Ye are my friends if you do whatsoever I command you.
Amri yangu ndio hii, na mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
This is my commandment, that you love one another as I have loved you.
Ni Bwana Yesu anasema.
That is the Lord Jesus.
Amri yangu ndio hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi.
This is my commandment, that you love one another as I loved you.
Alitupenda akautoa uhai wake.
He loved us and laid down his life.
Kakubali dhiki,
He accepted tribulations,
takudungwa misumari, kudungwa mijeledi, fedheha zote kwa ajili yako wewe na mimi
even being nailed, being striped, all the shame for your sake and my sake,
tupate wokovu na msamaha wa dhambi.
that we may get salvation and forgiveness.
Na ndivyo ilivyo.
And that is how it is.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo ndilo pendo hilo.
That is the love of God.
Pendo linakujitoa,
Love offers itself.
halijitafutii vyake, latafuta amani ya mwingine,
It does not seek for its own interest. It seeks another one's peace.
latafuta amani ya mwingine.
It seeks another one's peace.
Sasa kila mmoja awe hivyo, kutafuta amani ya mwingine.
So everyone to be that way, to seek the peace of another.
Mke anatafuta amani ya mumewe, mume naye anatafuta amani ya mkewe,
A wife to seek for the husband's peace, and the husband to seek for the peace of the wife.
baba anatafuta amani ya mwana, na mwana anatafuta amani ya babake na wazazi wake.
A father is seeking for a child's peace, and the child is seeking the father's peace and his parents.
Anajihadhari, je, nikienda huku na nikifanya hili, je, baba na mama watajengwa wakisikia, wakiona, si watahuzunika?
He is cautious. If I go this way, and if I do this, will my father and mother be edified when they hear about it and when they see it? If they will be grieved.
Basi hilo ndilo pendo hilo.
Now that is love.
Kila saa kujitahidi
All the time you work diligently
kunena la kumfaa mwingine,
to do and speak what edifies another.
hilo ndilo pendo hilo.
That is love.
Na penye pendo Mungu anakaa.
And where there is love, God dwelleth.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mkaza mwana kila saa anajitahidi, na je, nifanyayo yanapendeza mama vyao au baba vyao?
It's a daughter-in-law. All the time you work diligently. Whatever I'm doing, does it please my mother-in-law?
Haleluya.
Hallelujah.
Na ni mama vyao naye na baba vyao.
And it's her mother-in-law.
Je, ndio?
Okay.
Hata kama mkaza mwana yuko kombo, lakini je, hili nikimnenea nitamjenga?
Even if this daughter-in-law is crooked, but if I speak this to her, will this edify her?
Na je, nikifanya hili nitamjenga?
And if I do this, will this edify her?
Je, kama ingekuwa ni mwanangu niliyemzaa, si ningemvumilia?
If it were my own child, I would have been patient with him.
Basi ni mwanangu hivyo hivyo.
So now she's my child the same way.
Haleluya.
Hallelujah.
Unamuonya kwa upendo, kesho utamuona ameokoka.
You warn her with love. Tomorrow you'll find that she's saved.
Kumuonya kwa upendo na kumuombea,
When you warn her with love and praying for her,
ukijua si yeye, ni shetani ndani mwake ndiye amemfanya awe na kombo ile na kombo ile na kombo ile.
knowing that it is not her but the devil in her. It's the devil that is making her to be crooked that way.
Mwanadamu yeyote ni mzuri yule, shetani ndiye humfanya awe kombo,
Any human being is good. It's the devil that makes one crooked.
humjaza chuki na uongo na bangi na mienendo ya ukaidi.
He fills him with lies and hatred and opium and obstinate ways.
Ni pepo huwa ameingia mwanadamu.
It is usually the devil that has got into one.
Lakini mwanadamu yeyote aliyeumbwa na Mungu ni mzuri.
But any human being created by God is good.
Na tukiwa hivyo, Mungu anakaa katikati yetu.
And when we be like that, God abides in our midst.
Na tuombe, tunaloombeana Bwana atafanya.
And whatever we pray for, the Lord will do.
Tukiomba jambo Bwana atafanya.
When we ask for anything, the Lord will do.
Maana hakuna mwenendo na mwingine.
Because there is no one who has something against another.
Tajiri kwa masikini wanapendana, mkubwa kwa mdogo wanapendana.
The rich and the poor, they love one another. The young and the old, they love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye nguvu kwa asiye nguvu wanapendana.
He who has power and he who is powerless, they love one another.
Mwenye uwezo kwa asiye uwezo wanapendana.
He who is rich and he who is poor, they love one another.
Taifa kama hilo utaona Mungu anafanya kazi.
You'll find that the Lord works in such a nation, and you are the nation, I am the nation.
Na taifa ni wewe na mimi. Utaona tuombalo Bwana anafanya.
You'll find that whatever you pray for, the Lord will do.
Utaona uombalo Bwana anafanya.
Whatever you ask, the Lord will grant.
Utaona uombalo Bwana anafanya.
You'll find that whatever you ask for, the Lord will give you, because you've become a friend of the Lord Jesus.
Maana umekuwa rafiki wa Bwana Yesu. Unapotenda uovu, dhambi, umekuwa rafiki wa shetani.
When you commit evil and sin, you become a friend of the devil.
Ndio anasema katika Warumi 3:8.
13, 13:8.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba
That
inasema mpendane.
I say that you love one another.
Na pendo ni nini? Tusomee hapo na hapo.
And what is love? Read for us that.
Hata ukawa na nguvu gani chini ya jua,
However powerful you are under the sun, but you have sin,
lakini una dhambi, shetani hakuogopi, maana wewe ni huyo ni bwana wako.
the devil does not fear you because that is your Lord.
Wataka utaki, bwana wako ni shetani, si Bwana Yesu.
Whether you like it or not. Your Lord is the devil, not the Lord Jesus.
Rafiki yako ni shetani, si Yesu.
Your friend is the devil, not Jesus.
Mtu wa uchungu, wa dharau, asiyependa mwingine, asiyefurahia wema wa mwingine, wa manunguniko, basi rafiki yako ni shetani.
One of bitterness, one of despise, one who does not love another, one who does not wish others good, one of murmuring. So your friend is the devil, because that is sin.
Maana hizo ni dhambi hizo. Kando na zinaa na ulevi ni dhambi huo.
Besides adultery and drunkenness, that is sin.
Maana Yesu ni pendo.
Because Jesus is love.
Hakuna siku alikuwa na uchungu na mwingine.
There is no day he was bitter against others.
Alihesabu watu bora hata waliomtukana.
He esteemed people better. Even those who reviled him.
Oh, wewe unatoa pepo kwa nguvu za mashetani.
You cast out demons by the power of the devil.
Kesho wameleta mtu wao, haya tuponyee huyu sasa.
The following day they bring their person that healed for us this sick.
Yesu hana kisasi na mtu, hako ana kisasi.
Jesus had no vengeance against another.
Oh, huyu apone.
So you want this person to be healed?
Haya, simama kwa jina la Yesu.
Now rise in the name of Jesus.
Anasimama huyu.
And he rises.
Wengine wanaamini, wengine wanakataa.
Some believe, others do not.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah, si mmekuja apone eh.
You've come for him to be healed, yes.
Lakini tangu lini
But since when?
wewe kuponya watu?
That you were able to heal people.
Na wewe ni mwana wa seremala.
And you are a son of a carpenter.
Tunayemjua nguvu hizi ulizipata wapi?
We know the carpenter. Where did you get the power?
Unatoa shetani kwa nguvu za mashetani wewe.
You cast out demons by the power of the devil.
Tangu lini ufalme kufitinika?
Since when?
Shetani atolewe na shetani.
The devil to be cast away by the devil.
Ufalme ujipinge wenyewe kivipi?
The kingdom to contradict itself. How?
Na wanaangalia wanasema na ni kweli.
And they look at each other and say it's true.
Kama mimi natoa mashetani kwa nguvu za mashetani,
If I'm casting out demons by the power of the devil,
sasa ufalme wa shetani umefitinika tangu lini?
now the kingdom of the devil has gone against itself.
Angalieni ninyi wenyewe.
Now look at it upon yourself.
Wanaangaliana wanashindwa kweli na kweli.
They look at each other and they are defeated.
Hiyo haiwezekani.
That is impossible.
Mtu aliye upande wa kali tena aipinge kivipi?
One who is on the side of the government, now to be on the side of the opposition.
Si rahisi.
How? It is not easy.
Huwa kule moyoni
Usually in the heart,
amejitoa.
he has come out.
Amen. Si chama hicho.
He is not of that party.
Lakini chama chako alafu ukipinge usimame jukwani useme hii ni uongo, ni uongo.
But you oppose your own party, you say that those are lies.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa Mungu ni hivyo hivyo hivyo.
The same applies to God.
Ukiona mtu yuko humu kanisani humu, tena afanyayo ni kinyume, huyu ndiye mpinzani, huyu ni mpinzani wa Mungu.
When you see one in church, and whatever he does is opposite, now this is the opposer. He's the opposer of God.
Ushinde kwa mafundisho, zinaa ni dhambi, mpango yako.
You come for teachings and you're told that adultery is sin, and you come out and do the same.
Utoke hapo ukafanye hayo, mpingaji wa Mungu.
You are an opposer of God.
Kisha shida zikija unasema wandugu niombeni, wandugu wake na nani?
And when problems come, you say that, brethren, pray for me.
Kwani wewe ni ndugu?
Are you a brother?
Ndio utaona tunaomba hakufanyiki kitu.
That's why you'll find that we pray and nothing happens.
Uzima wako paka gharama ndio uje.
For you to get life, you have to bear cost.
Wewe niombeni mimi niombe.
Pray.
Uombewe nani?
Pray for me. Who to pray for you?
Tutaomba yeye Mungu okoa ndugu huyo, dada huyo.
We pray that God save this sister or brother.
Lakini Mungu anasema huyu ni mpinzani wangu huyu.
But he says, this is my opposer.
Amejaa uchungu, amejaa vita, amejaa manunguniko, hana upendo na mume na mkewe.
He's full of bitterness. He's full of war. He's full of murmuring. He has no love to his wife or husband.
Ni mpinzani wangu huyo.
This is my opposer.
Ombeni, lakini huyo ni mpinzani huyo.
Pray, but this is an opponent.
Sitashangaa na ndugu yule
You'll be surprised by that brother.
anafanana na ndugu mzuri, kumbe ana maneno fiche kule ndani.
He appears to be a good brother, so he has some hidden agendas inside.
Ni mpinzani wa Mungu.
He's an opponent of God.
Si rafiki wa Kristo Yesu.
He's not a friend of Christ Jesus.
Ndio mwaka huu kila mmoja awe na bidii kuwa rafiki wa Kristo Yesu kwa kuamrika kutenda yapasayo.
So this year, everyone should have the diligence to be the friend of Christ Jesus by believing and doing what is right.
Uko kona gani?
In whichever corner you are, in whichever sea you are, you are on a flight, you be it in South Africa, or you are in Dubai, you are in America,
Uko bahari gani? Uko juu ya ndege wapi? Uko South Africa? Uko Dubai? Uko Amerika? Uko Shelisheli?
you are in Seychelles,
Upepo huu umejaa Mungu kila mahali.
this wind is all over.
Fanya bidii uwe rafiki wa Kristo Yesu
Do the diligence to be a friend of Jesus Christ
kwa kutenda anayokuamuru popote pale ulipo.
by doing whatsoever he commands you wherever you may be.
Na uombapo, kwa vile umekuwa rafiki yeye Mwokozi, atafanya, atakutimizia haja zako, atakuokoa, atakuokoa.
And whenever you pray, because you become a friend of him, Jesus, he will do and grant you your heart desires.
Rimba haokoi mtu, Yesu ndiye aokoaye.
Rimba does not save one. It is Jesus who saves.
Mimi siokoi mtu.
I am not able to save.
Ndio nikawaambia tangu juzi, narudia tena, shuhudieni watu, mashaka yanakuja kwa sababu ya dhambi.
That's why I told you from the other day, and I repeat, testify to people that what deprives one of his good is sin.
Sio simu tu, shika simu ya upige simu.
Not just giving out my contact that call this number.
Shuhudia watu, una mashaka.
Testify to people that you have problems.
Mashaka yanakuja kwa njia hizi.
Problems come because of this.
Mtu asiyeheshimu baba na mama,
One who does not honor his father and mother, now tribulations will pursue him.
mashaka, mashaka. Biblia inasema heshimu baba na mama.
The Bible says that honor your father and mother.
Mtu mwana aishie ndani ya boma, hasikii mama, hasikii baba, aweza ruka madirisha aende kwa madisco, kwa wasichana, kwa wavulana.
A child who lives in a home and he does not hear his father or mother, he can go out through the window and go for the discourse, be it a boy or girl.
Huyu ndiye huwa na tumbo zinamsumbua, na wageni wakija ni wa wiki mbili tatu.
Now he has stomach aches. And when the periods come, they take 2 or 3 weeks.
Oh, sasa nifanyeje?
Okay? So what should I do?
Haya maneno kama haya, Yesu alikuja kuokoa watu na dhambi zao, na anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
Now, such issues, Jesus came to save people from such. And he said that whoever covers his sins, he who confesses and forsakes shall have mercy.
Na Mungu alisema wawili mkipatana duniani.
Jesus said that if two reason together.
Ndio maana anatuma wahubiri wako humu,
That's why we send preachers.
unawaongoza kwa makanisa huko.
We direct them to churches.
Haleluya!
Hallelujah.
Ninyi mmekuwa rafiki yangu.
They are my friends.
Mimi nikawa na mashaka mengi, maana nilikuwa rafiki wa shetani.
I had so many tribulations because I was a friend of the devil.
Aliniambia chukia babako,
He asked me to hate my father.
ana akili ya kutunza boma, pesa zote anapeleka wapi?
He has no understanding to take care of a home. All the money, where does he take it?
Kwa miji ya wengine kuna maendeleo, ninyi mnazoroteka tu.
In other homes, there's development, but in your home, no development.
Haya, angalia, amenunua basikeli mpya, kesho ameiuza.
When he buys a new bicycle today, tomorrow he sells it.
Alinunua leo, pesa zimekauka, anauza.
He who bought now, he does not have money, he's selling.
Anauza mali yake angaa apate pesa ya kununua chakula.
He's selling what is his so that at least he gets money to buy food.
Mimi nikawa mtu wa kukosoa baba miaka yote, miaka yote.
I was one who corrects my father all the years, correcting him.
Kukosoa, kukosoa. Mimi nimekuwa rafiki wa shetani.
I had become a friend of the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa rafiki wa shetani.
I was a friend of the devil
Maana niliamrika kufanya yake, kuchukia wazazi, kudharau wazazi.
because I was commanded to do that was to despise my parents.
Wao ndio wananipeleka shuleni, ndio wameninunulia suruali ya shule fupi, Pingilikani Primary School.
Now they take me to school. They have bought me a short trouser and taken me to Pingilikani Primary School.
Na ni safi kila siku.
And it was always clean.
Haina hati ni Alhamisi ni Ijumaa, maana nafuata na usiku inakauka.
Whether it's Thursday or Friday, I wash it every day.
Tena nikajiona mimi ni muungwana, sistahili kuzaliwa na wazazi hao.
And I felt that I was so gentle to be born of such parents.
Nilikuwa na fahamu nyingi za masomo sana, lakini kwa uchungu na kudharau wazazi nimekuwa adui wa Mungu huyo atia ya akili kwa mtu.
I had a lot of understanding in class. But because of bitterness and despising my parents, I had become an enemy of God who gives one the brilliance.
Ilipofika darasa la 6 nilisikia akili zimeoshwa na shetani.
When I got to class 6, I felt that my brain was eroded by the devil.
Mwalimu anaongea na muangalia hivi, lakini simuelewi.
The teacher is teaching, I look at him, but I do not understand.
Wakawa wanashangaa walimu, na huyu kijana imekuweje tena?
My teachers were surprised that this young man is so brilliant.
Fahamu zake zimeenda wapi?
Where has his understanding gone?
Nimejaa uchungu, uchungu moyoni mwangu.
I'm full of bitterness, bitterness in my heart.
Hivyo nimekuwa wa shetani.
And that way I had become of the devil.
Mungu akaondoa ufahamu wake.
God took away his understanding.
Nimefika darasa la sita naweza kuacha masomo.
I've come to class 6 and I feel like dropping out of school.
Niende Mombasa nikafanya kazi ya kuosha masufuria kwa Waswahili.
I go to Mombasa and do the house calls.
Ilikuwa inaitwa Kenya Ramba wakati huo.
It was called Kenya Ramba at that time.
Unaramba masufuria.
You lick the sufurias.
Vijana tulikuwa wanaenda huko Mombasa kufanya kazi za nyumbani.
The young men used to go to Mombasa to do the house calls.
Na wakienda huko,
And when they go there,
kama wewe unaitwa Mwadzombo, utaitwa Mwadzombo.
if you are called Mwazombo, they will not call you Mwazombo.
Kuna majina wanajibandika huko.
There are names they will give you.
majina ya Kigiriama.
The Giriama names.
Charo, Katana, Karisa.
They call you Charo or Katana, Karisa.
Hayo majina matatu yalikuwa very famous.
Those three names were very famous.
Charo, nikunie nazi tafadhali.
Charo, please make for me this coconut.
Utaona huku nyumbani hawezi fanya hiyo kazi, lakini hiyo Kenyaramba hiyo anakuna nazi.
At home, he cannot do the work. But when he's working at the Kenyaramba, he'll do it.
Haya, tungio ndio hiyo itunge,
Now this is the sieve. Please sieve it. And he will sieve.
na anafanya, maana ni kazi hata
And he does it because it's work.
Charo.
Charo.
Lakini akija nyumbani itafanana ametoka London.
But when he comes home, he'll appear like he has come from London.
Nikawa nimefika mahali nataka nikafanye hiyo kazi,
I had gotten to a place I felt like I should do that work
maana akili zimefika mwisho, zimeganda kwa kudharau baba na mama.
because I can no longer understand in class for despising my father and mother.
Na shule yetu ile mliona ya Pingilikani iko barabara njiani mkondo,
And our school you saw in Pingilikani is along the road.
na wanapita hapo wanaenda shambani.
And they pass going to the farm.
Nasikia nijifiche ili wasijulikane ndio wazazi wangu.
I feel like hiding so that they don't see me. They may not be known to be my parents.
Na baba alikuwa anapendelea kuvaa vesti tu hii,
And my father liked putting on a vest.
na ndani na suruali fupi, lakini anafunga shuka.
And inside he puts on a short trouser and covers with a sheet.
Si hayuko civilized yule.
That was not civilization.
Sasa mimi najiona muungwana, muungwana mimi leo wale ndio wajulikane ndio walinizaa.
So I feel noble, a gentleman, then they be known to be my parents.
Nisijue ya kwamba ile ufahamu nilionao ulifanya kupunguza ufahamu wa baba na wa mama nikatiwa hapo.
Not knowing that all the understanding I have, I've inherited it from my father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akachukua mwenyewe huo ufahamu.
The Lord took away the understanding.
Naangalia mwalimu hivi simuelewi.
I look at the teacher and I do not understand him.
Akiuliza swali nagutuka, ehe ni nini?
When he asked us question, I am surprised and I ask, what is it?
Na sivyo nilivyokuwa kabisa.
And that is not how I was initially.
Wakajua huyu kijana huyu kuna kitu kimemwingia.
They knew that this young man, there's something that has come in.
Lakini nashukuru Mungu wa mwanzilishi.
But I thank God of the founder.
Mwaka huo wa 76 darasa la sita, lakini nimekuwa jibaba.
The year 1976, I was a grown-up in class 6.
Baba naona hataki, sitaki wanafunzi wangu wamuone na mamangu.
I don't want my fellow students to see my father and mother.
Na mama alikuwa na mahando, yale mahando yale.
And my mother would put on the native dresses.
Marinda ni leo, lakini miaka hiyo ilikuwa ni mahando yale.
Those days they were putting on native dresses, worn out lesos.
Maleso yaliyochakaa yanafungwa kamba vile kama umeanika hivi,
Then they put some rope around it.
lakini yamekatwa size moja, alafu yanafungwa hapa, yamepaka hapa, yamefungwa huko.
They are cut in the same size. Then they tie around their waist.
Sasa ukiangalia amefunga leso,
They are looking at her, she's put on a lasso.
utashangaa kunaona huku kwa hapa peke yake, kule chini.
You'll be surprised that she appears big on this side.
Amen.
Amen.
Maendeleo yameletwa na baba missionary. Aliomba sana,
Development has been brought by the father missionary. He really prayed.
aliomba baba missionary, maana alikuwa akatembea huko Durumani na kushuhudia huko,
The father missionary prayed because he could mention about the room and
akawa akiwaza na hao watoto wanaozaliwa na hao wamama, si dhambi tupu tu, maana wataenda mashambani wanalima na mama zao,
was thinking that children being born by this mother, they are getting into sin because they will go to the farm and till with their mothers.
na huko shambani maleso huangushwa kando,
And in the farm, the lettuce are taken aside
maana atashika mavumbi.
because it will get the dust.
Amen.
Amen.
Watu kila mmoja ameinama na rima.
So everyone is bending and tilling.
Shauri yako kijana nyuma,
Upon you if you come from behind.
ukijana huko nyuma, shauri yako
If you come from behind, that's upon you.
utajua mwenyewe.
You will know yourself.
Kama hutakohoa wenyewe huko, na wenyewe watu wanalima kwekwe mahindi, ni kama unasikia mama wanalima useme
If you will not cough and say, are there owners? And you know that people are weeding maize. If you hear the mothers weeding, you should cough so that they know someone is coming.
wajue kuna kuja mtu. Hayo yote tukayapitia, lakini kwa maombi ya baba missionary ndio leo hakuna mahando yalienda yote.
All that we went through, but by the prayers of our father missionary. Now there are no native dresses, they all went.
Ni Chonyi, ni Giriamani, ni Duruma, ni Chonyi, yote hakuna hando tena kwa jina la Yesu.
Be it in Chonyi and Giriama area and all Duruma area, there are no native dresses in the name of Jesus.
Hii hando likae na mwanzilishi aliomba.
The native dresses to be there, and the founder prayed.
Leo ni wokovu kila mara.
Today it's salvation all over.
Baba missionary alikuwa na kazi kubwa sana,
The father missionary had great work
kufundisha watu wasiojua ungwana mpaka wawe wangwana.
to teach people who are not civilized to become civilized.
Kunyang'anywa hata nyama iko mkononi ananyang'anywa, mtu anaona huyu ameshiba.
They could even snatch a piece of meat from your hand.
Mwenyewe amepoze, anaongea wa ndugu, mwingine yuko huko anatoa.
One is putting it and someone takes it away.
Vipi ndugu?
How is it, brother?
Niliona kama ulikuwa umeshiba.
I thought you are filled.
Okay?
Sawa ndugu.
It's okay, brother.
Bakuli ajaziwe nyama amalize, aongezewe tena amalize.
A plate is filled with meat, he finishes. He is added and he will finish.
Mwingine akavumiliwa akasema,
The people will be patient with one.
Baba missionary akaona hapa ninafuga shetani.
The father missionary knew that I'm keeping the devil here.
Siku moja akamuuliza, ndugu, ile bakuli ya kwanza ilikuwa haitoshi wewe kulia huu ugali na kumaliza?
One day he asked that brother, brother, the first bowl was not enough for you to eat with this maize meal and finish.
Durumani, basi hivyo huambii mtu hivyo,
You don't tell someone like that.
ni kwamba unamfyolea na kuuliza ile bakuli ya kwanza ya mboga ulikuwa huwezi kulia ugali ukamaliza?
It is like you are mocking him. And I'm asking you, the first plate of relish, was it not enough for you to eat with this maize meal?
Mzee wa watu akatoka jasho akasema, ilikuwa yatosha.
And the elder began sweating. It was enough.
Imekweje umeongezewa nyingine na umeongezewa nyingine?
How come you've been added and added again?
Jasho likatoka, oh.
And he was sweating.
Pepo wa ulafi ameenda.
The demon of gluttony went away.
Pepo wa ulafi akaenda kwa jina la Yesu.
The spirit of gluttony went away in the name of Jesus.
Akatoka jasho, na hiyo ndio pepo imeenda hivyo kwa jina la Yesu.
He was sweating and the demon was going away.
Akajua kweli mimi nina pepo.
He knew that truly I have an evil spirit.
Ikatolewa kwa maonyo na kwa mafundisho.
It was cast out through warnings and teachings.
Hata yeye mwenyewe akaona kweli, mimi na pepo kweli.
He saw that truly
Na
I have an evil spirit.
ndio na mimi nikaja nikatoka pepo hapa.
Then the demon was cast out from me in this place.
Nimezoea kula mvure mvure ule umechongwa una 9 inches.
I was used to eating a plate full.
Masahani ya kwetu zamani ilikuwa ni mti wa raundi, mti wa raundi wa diameter kama inchi 8 9, alafu unachongwa round, alafu unachimbwa shimo.
The plates at our place will be some kind of wood carved. It's carved
Shimo lenyewe linaweza kuwa 9 inchi 9,
about 9 inches.
lijazwe sima kutoka huko ndani tena Kilimanjaro,
Then the maize meal is filled until it fills to the top.
tumboni mtu mmoja.
And one person would eat the whole of it.
Mboga nazo ni za kutafuta mashambani, hazinunuliwi, ni mvure tele.
And the relish, they seek it, they find it from the farm. Then they fill another bowl and you finish.
Ukienda kulala ni kama nyota imemeza mbuzi,
When you go to sleep, it's like a snake that has,
kama chatu imemeza mbuzi.
eaten a goat.
Tatoka hapa mpaka liende huko.
And it will rise and set.
Watu wamevuna mahindi mwezi wa 8,
People have harvested maize, it's August.
ikifika Januari hakuna kitu, gala limeisha lote.
Getting to January, there's nothing in the barns.
Maana hiyo sima ndio breakfast, tena ndio lunch, tena ndio chakula ya jioni.
Because it's the maize meal for breakfast, and it is for lunch, and it's dinner.
Sima mchana asubuhi, iliyobaki jana kama haitoshi napikwa nyingine.
Maize meal in the morning. Whatever remained yesterday, if it's not enough, they cook another during the day and for at evening.
Mchana ni sima, jioni. Na kama kula kwa mtu mmoja ni mvure wa inchi 9, tena kuna Kilimanjaro, na ni familia ya watu 9, 7, 8,
And if only one person could eat a whole bowl of maize meal, and you are a family of 7 or 9, 8 people,
mahindi atabaki saa ngapi?
will you spare the maize really?
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kwa pendo alilopewa baba missionary na mama mwanzilishi,
But because of the love given to the founder missionary and the founding mother, I came here and found people eating small shares.
nikaja hapa nikakuta watu ni tonge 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 tonge. Bwana akanijalia kupenda,
The Lord enabled me to love.
sikumaka nitashiba kweli.
I did not exclaim and say that, will I really be filled?
Nikajaliwa kupokea jinsi ya kula wandugu wanavyokula.
I was enabled to receive the way brethren eat.
Nikajaliwa kuamini kula jinsi wandugu wanaongozwa kula.
I believe that I can eat even the same share.
Mimi mwenyewe kabla hata kuhubiriwa nikakubali mimi na pepo ya ulafi.
Before being preached to, I knew I have a demon of gluttony.
Kula kule ambako nakula tangu kuzaliwa zile si halali.
The kind of eating that I eat is not normal.
Ngo. Kaomba Mungu nakatamani nile kama vijana wenzangu.
I desire to eat like others.
Tena utaona mtu hilo tonge la sima amekata tena.
And you'll find that someone has been given that small share and he divides it.
Basi sawa. Nikajua hapa kuna Mungu.
I knew there is God in this place.
Bila kuombewa, kwa kujizoeza kula hilo tonge, nasikia sijashiba lakini nasema nimeshiba kwa imani.
Without being prayed for, by just learning to eat the small share. I feel I'm not satisfied, but I say I'm filled by faith.
Nasikia kabisa sijashiba lakini nakiri nimeshiba.
I surely feel I'm not filled, but I confess that I'm filled.
Mbona hawa wamekula hivyo na hawalalamiki?
How come they ate the same share and they are not complaining?
Pepo muongo kwa jina la Yesu.
Devil, you are a liar in the name of Jesus.
Naingia kwa ibada,
And I come for the service.
pepo akaenda kwa jina la Yesu.
The demon went away in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Pepo zingine wazifukuza mwenyewe
Some demons you cast out yourself
kwa kukubali mimi nina pepo mimi.
by accepting that you have a demon.
Mtu wa uchungu saa yote, wa uchungu na dharau saa yote.
One of bitterness all the time and despise all the time.
Pepo zingine unazifukuza mwenyewe.
Some demons, you have to cast them out yourself.
Ninyi wa ndugu na wadada,
You sisters and brothers,
ukubali mimi nina pepo mimi.
you accept you have a demon.
Mtu asiye na amani saa yote nyumbani kwake saa yote.
One who has no peace all the time at home.
Nimekoswa na dada, sijakoswa, ni kila saa.
I've been wronged by my wife or not, I'm bitter all the time.
Useme mimi nina pepo.
You say I have a demon.
Sitaki.
I do not want.
Umemshinda shetani, atatoroka.
You've resisted the devil, and he will flee.
Umempinga, watafuta amani, atatoroka kwa jina la Yesu.
You've resisted him. You are seeking peace. He will flee in the name of Jesus. He will flee in the name of Jesus.
Atatoroka kwa jina la Yesu. Lakini kufanya kuambiwa ndugu, wewe watu hawazungumzi hivi na hawajibu hivi, na wewe mwenyewe hujakubali kule ndani, utakuwa rafiki wa shetani sasa.
But you being told that, brother, you're saying this, and you are responding this way, and you've not accepted in your heart, you'll be a friend of the devil all the time.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nikakubali na pepo ya ulafi bila kuombewa kwa jina la Yesu, ikaenda.
I accepted that I have a spirit of gluttony. Without being prayed for, it went away.
Nilikubali mimi nina pepo na sitaki kwa jina la Yesu.
I accepted I have an evil spirit, and I don't want it in the name of Jesus.
Mungu wa mwanzilishi akaniponya
God of the founder healed me
mpaka kesho.
to the future.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapa
Read for us.
Msiwiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana ampendaye mwenzake ameitimiza sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
basi.
Owe no man anything but to love one another. For he that loveth another hath fulfilled the law. For this, thou shalt not commit adultery, thou shalt not kill, thou shalt not steal, thou shalt not bear false witness, thou shalt not covet. And if there be any other commandment, it is briefly comprehended in this saying, namely, thou shalt love thy neighbor as thyself. Love worketh no ill to his neighbor. Therefore, love is the fulfilling of the law.
Penye kudharauliana na kwenda mipango ya kando
Where people despise one another and going to extramarital affairs
na kwenda kwa magesi, huwa hakuna kupendana.
and going to the guests, usually there's no love.
Na kwenye kuchukiana hakuna kupendana.
Where there's hatred, there's no love.
Mambo hayo hayako kwa watu wanaopendana.
These things are not found in people who love one another.
Unayemwambia twende kichakani huwa humtakii wokovu.
He whom you are telling to go with to the bush, usually you hate him.
Wamtakia aende jehanamu, magonjwa yampate, dhiki zimpate.
You are wishing him to go to hell, that sicknesses may befall him, that tribulations may come upon him, because tribulation and anguish are upon those who commit evil.
Maana dhiki na shida ni juu ya nafsi itendaye uovu. Wamtakia dada huyu, ndugu huyo aende, uende naye mabayani, maana humpendi.
You want this person to go to, you go with him to evil because you do not love him.
Wataka dhiki zimpate, mifupa iume, damu zitoke, viungo vioze.
You want tribulation to come upon him, that his bones may ache and blood to come out, the loins to rot, you have no love.
Huna pendo. Haleluya.
Hallelujah.
Mchungaji wako ni shetani, si Bwana Yesu.
Your shepherd is the devil, not the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Rafiki yako ni shetani, si Bwana Yesu.
Your friend is the devil, not Jesus.
Kisha shida zikija wasema, ya ndugu niombeni, kwani wewe ni ndugu?
And when problems come, you come saying that, brethren, pray for me. Are you a brother?
Wewe ndugu niombeni, kwani wewe ni ndugu?
Pray for me. Are you a brother?
Hayo ufanyayo ni ya wandugu haya.
Whatever you are doing, is it of brethren?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tunaona tunaomba hakufanyiki kitu.
That's why we pray that, but nothing happens.
Maana wewe si ndugu, uadui wa Mungu.
Because you are not a brother. You are an enemy of God.
So kila mmoja atafute kuwa rafiki wa Kristo Yesu Bwana wetu.
Everyone should seek to be a friend of Jesus Christ.
Na hatuwezi wenyewe kuwa marafiki, lakini Mungu ukipenda atakufanya kuwa rafiki yake.
And we cannot on our own to be friends. But God, if you love, he will make you his friend.
Uwezo anao yeye, maana enzi ni yake na mamlaka ni yake.
He has the power. Because the throne and the kingdom is his.
Alisema hivyo yeye katika Yuda 1:24-25.
He said so. In Jude 1:24,
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae.
he who can save you from falling.
Amen.
Amen.
Na kuwaokoa na mawayo yote yasiwapate.
And to save you from all faults,
Yeye ndiye Mungu na Mwokozi wetu Kristo.
he is God and our Savior.
Ukuu na yeye na uwezo na enzi na mamlaka
Glory, majesty, dominion, and power are with him,
tangu milele na sasa na hata milele.
both now and ever.
Hatuwezi wenyewe, hatuwezi wenyewe, lakini wewe utake useme, Yesu, mimi niko hapa, nina pepo,
We cannot on our own. We cannot on our own. But it's you to want. Say that, Jesus, I am here.
nina mawazo haya, ni mtukanaji, ni muongo, na sitaki, Yesu niokoe.
I have these thoughts. I am an abuser. I am a liar. And I do not want. God save me.
Ana ambulance yake, anakuja na kuokoa.
He will come and save you.
Haiji kama hakuna mgonjwa.
It does not come if there's no sick person.
Hata ambulance haiendi mahali hakuna mgonjwa.
An ambulance does not go to a place where there's no sick person.
Ukiona inapita hapa, inaenda chukua mgonjwa, imepigiwa simu.
When you see it going with a siren, it's going to take a sick person.
Wewe nawe ukipiga simu kwa Bwana Yesu, Yesu mimi niko hapa ni muongo na sitaki.
When you call the Lord Jesus, Jesus, I am here, I am a liar.
Maana wewe ulisema tusiwe waongo.
You say that we should not be liars.
Ana ofa yake inakuja.
He has his over and he will come for you.
Anakuja kukuokoa.
He will come to save you.
Maana uwezo anao.
Because he has the power.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikasema mimi hapa muongo, mtu wa chuki na manunguniko na malaumu.
I said, I am here a liar, one of hatred and murmuring and blaming.
Na sitaki.
And I do not want.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka nikaita mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Kea Mzungu.
I call the late servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Namwambia wewe unasema una upendo mwingi na unao kweli.
You say that you have much love, and truly you have.
Ukionywa waonyeka, ukifundishwa wafundishika.
When you are warned, you receive warnings. When you are taught, you receive teachings.
Sijakuona ukikasirikia mtu.
I have not seen you being angry against someone.
Wasema hata ulikuwa na kisu umekibeba waje nacho kanisani, ukaonywa na wandugu kaacha tayari.
You say that you had a penknife. You are carrying it to church. You were warned by brethren. You stopped coming with it.
Mimi nikihubiriwa ni mpinzani kule moyoni,
When I'm preached to, I oppose in my heart.
taenda kweli mashauri, hata niungame kweli, lakini na kitu mhubiri anapohubiri alafu afike kwa kosa langu, nimeachana na yeye tayari.
I would go for counseling and confess truly. But I have something. When the preacher is preaching, then he touches my sin. I depart from him.
Kuna mtu ananiambia aliambiwa na nani?
There's someone who tells me who told him. Okay?
Yaani huyo mhubiri kuhubiri mpaka aambiwe na mtu.
So the preacher preaching, he has to be told by someone.
Wewe mbele za Mungu, kwani hata umevaa makoti anakuona una koti?
You, before God, even when you are dressed in coats, does he see you with a coat?
Mawazo yako anayajua yote.
He knows all your thoughts.
Na tunapokuja kanisani
And you come to church,
tumekuja mbele za Mungu.
we've come before God.
Mhubiri ni chombo tu.
The preacher is a vessel.
Mungu ameongea na wewe hukusikia.
God spoke to you, you did not hear.
Sasa anatumia mwanadamu anene kwa kinywa kwa sauti ya masikio haya sasa.
Now he's using your fellow human being to speak to you.
Maana amezungumza na wewe rohoni mwako humtii.
Because he has spoke to your heart, you are not obeying him.
Ataongea na mwanadamu sasa sauti hiyo.
Now he'll use man to speak to you.
Angaa ushituke, useme ni Mungu kweli alikuwa akiongea na mimi.
At least you are surprised. Say, truly it was God speaking through him.
Maana azungumzavyo yule ndivyo vinakuwa nasikia hapa moyoni.
Because whatever he's speaking, that is how I am.
Mungu niokoe jamani, mimi ni muongo hapa.
God save me, I am a liar in this.
Ukiruka hilo, shahidi wa pili hakuna tena Mungu.
When you escape from that, there's no witness.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu anakutakia kuokoka.
Because Jesus wishes you salvation.
Ukiruka hilo utakufa ganzi.
When you escape from that, you will be numb.
Roho anene alafu usiamini.
The Spirit to speak, and you do not believe.
Ukiona wewe uko huko kanisani
When you find that you're in church,
na mhubiri anafika mahali anapitia kwa unyonge wako, si kwamba huwa anaanza yeye, ni roho hukumu imekuja hapa ndani.
and the preacher preaches and touches something that concerns you, it is the Spirit that has brought condemnation to you, that you, the way you live with your wife, and you these thoughts, and you this manner,
Wewe unavyoishi na mkeo, na wewe mawazo haya, na wewe mwenendo huu, lakini hukutii Mungu anaongea.
but you did not obey what the Lord said.
Hukumu ya Mungu hukuitiza.
The condemnation of God comes.
Sasa Mungu atanena na mwanadamu mwenzako,
So God will speak through your fellow human being.
alafu unatafuta nani amemwambia? Ni Mungu ndiye amemwambia.
Then now you are seeking who told him. It's God who has told him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu ndiye huwa amezungumza.
It is God who has told him.
Ndio weza kuwa mtu akakasirika saa yote basi.
So you might be one who gets angry all the time.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nikawa mtu akakasirika saa yote.
I was here, one who gets annoyed all the time.
Maana ndivyo sikutaka baba anionye anifundishe, nikajua ni laana hii.
Because I never wanted my father to warn me.
Huwa ni laana mara nyingine.
Usually it's a curse.
Kama hukupokea baba mzazi anakuonya
If you did not receive your biological father in church, you will be warned.
kanisani, utaonywa, utapokea nani?
How will you receive the warning?
Na hadhi inaanza nyumbani kule.
And charity begins at home.
Kama kule hukuonyeka na baba na mama,
If you did not receive warnings from your father and mother, the first teacher of any human being, and the first bishop of a human being, the first pastor of any human being is your father and mother.
mwalimu wa kwanza wa mwanadamu na bishopu wa kwanza wa mwanadamu na pasta wa kwanza wa mwanadamu ni baba na mama. Kama huyo hukuhubirika na yeye, kama yeye hukuonyeka na yeye, ulikwazika na maonyo yake, hukukubali akurudie, kurudia kwake kulikukwaza, kuonya kwake kulikuchukiza, kufundisha kwake hukupokea, basi hata humu kanisani utapokea
If you did not receive them, if you could not receive their warnings, you are offended by their warnings. You do not accept them to reprove you. His reproof offended you. His warning offended you. You did not receive his teachings. Here in church, you will not receive
mpaka urudi huko nyuma huko utengeneze laana hiyo, kwamba mimi sisikii humu nakwazika.
until you go back and amend that curse. That I don't hear because I'm offended.
Ndio mimi nikawa humu mshindani, lakini sifanani.
So I was here, an opposer, but I don't appear like.
Ukinipa kuimba nitaimba, hata watu watatoka pepo hii.
When I'm allowed to lead in the singing, demons will be cast out.
Lakini mimi mwenyewe na pepo mpinzani.
But I was an opposer.
Nikasema sitaishi hivi mimi.
I said, I cannot live this way.
Je, nikafa leo nitaenda mbinguni?
Should I die today, will I go to heaven?
Nikaenda kwa baba missionary.
I went to the father missionary.
Nikamwambia mimi nakupinga jinsi unavyoonya watu.
I told him that I oppose you, the way you warn people.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaniambia ndugu, si mimi unayenipinga, rudi kwa babako na mamako.
And he told me, brother, it is not me you are opposing. Go back to your father and mother.
Kama hao waliwapinga maonyo yao, hukupokea maonyo yao, hukurudiwa na wao, ulichukia jinsi wanavyoonya, mimi ni nani?
If you opposed their warnings, you did not receive their warnings. You could not be reproved by them. You hated the way they warned you. Who am I?
Tubu.
Repent.
Nilililia Mungu.
I cried to God.
Mimi nilikuja hapa nishindane mimi?
Did I come here to compete?
Si nilikuja hapa niokolewe?
I came here to be saved.
Ni nguvu gani hii inanisukuma nisipokee maonyo?
Which kind of force is pushing me not to receive warnings?
Kutaka nataka, lakini kuweza siwezi.
I truly want, but I'm not able.
Yesu niokoe.
Jesus saved me.
Nilikuwa na laana, sikupokea baba na mama.
I had a curse. I never received my father.
Na hadhi ya mwanadamu ya mwana inaanza nyumbani.
And the charity of a child begins at home.
Kokote uendako uonyeke, upokee wakubwa, madirekta, masupervisor kazini, unyenyekee mbele zao, uwaite good morning sir.
Wherever you go, for you to receive warnings and to receive the bosses, the directors, the supervisors at work, to humble yourself before them. And you say, good morning, sir.
Inategemea kule nyumbani ulinyenyekea kwa baba na mama.
It depends whether you humble yourself before your parents.
Maana supervisor wa kwanza wa mwanadamu ni baba na mama, na manager wa kwanza ni baba na mama.
Because the first supervisor of any person is your father and mother. And the first manager is your father and mother.
Ili kule uendako uheshimu wakubwa, mkubwa wa kwanza ni baba yako na mama yako,
So that wherever you go, for you to be able to honor the bosses, the first boss is your father and mother.
kama chuo kinavyosema Waefeso 6:1-3.
As the Bible says in Ephesians 6:1, the children obey your parents in the Lord.
Enyi watoto tiini wazazi wenu, heshimu baba yako na mama yako.
Honor your father and mother.
Hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi.
This is the first commandment with a promise.
Kokote uendako uwe na uwezo wa kuheshimu wanaokuongoza, ni kazini, ni shuleni.
Wherever you go, that you may be able to honor those who guide you, be it at work, be it at school.
Mwalimu wa kwanza ni baba na mama.
The first teacher is father and mother.
Kama hao hukuwapokea, hata mwalimu shuleni utaona unapinzana na yeye,
If you did not receive them, even the teacher at school, you will oppose him.
utampokea, utakuwa mshindani, utaanguka mtihani.
You will not receive him. You will be an opposer. And you will fail your exams.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akaniambia baba missionary, rudi huko kwa babako na mamako huko,
So the father missionary that go back to your father and mother.
si mimi unayeshindana nami, ni huko huko.
You are not competing against me.
Nikalia machozi, yeye Mungu nisamehe.
I cried that Lord save me.
Ni kweli nilishindana mimi, kweli mimi nilishindana, hata si vya kutafuta.
It's true I competed. Truly I competed. I have not even sought you.
Je, mimi nilikuja hapa kushindana? Na nimejaa mashaka na tabu, lakini kiburi kimejaa ndani mwangu.
Did I come here to compete? I am full of tribulations and problems. But pride is filled in me.
Lakini nashukuru Kristo Yesu Bwana wetu katika mwanzilishi wake na wahubiri wake.
But I thank Christ Jesus our Lord, through his founder and his preachers.
Leo mimi naweza pokea mtu, naweza kuonya nionyeke, naweza kuhubiriwa nihubirike.
Today I can receive someone. I can be warned and I receive the warning. I can be preached to and I receive the preaching.
Tena napenda sana kusikiza mwingine anavyohubiri.
I really wish to listen to another.
Mwingine anapohubiri basi nasikia kuokoka.
When another one preaches, I feel a lot of salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Nasikia sana kupokea mwingine.
I feel like receiving another.
Sikuwa hivyo.
That is not how I was.
Ilikuwa wewe ukisimama mahali hata ukazungumza kama malaika anasema ng'o.
Whenever one could stand, even if you speak like an angel, I feel, should I stand?
Nasikia mimi nikasimama nafukuza. Maana nilikuwa mwana wa laana.
Because I was a cursed child.
Baba alikuwa na hekima ya kupokelewa huko kwetu,
The father had a lot of wisdom and people used to receive him by the chiefs and even the sub-chiefs
na machifu na masabu chifu na wazee walalo na nini.
and by the elders.
Naye alikuwa na hekima nyingi. Mzee Rimba alikuwa na hekima nyingi, very prudent.
And the elder Rimba had a lot of wisdom. He was very prudent.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini kazi hiyo hakuitaka yeye.
But he did not want that work.
Alikuwa akikaribishwa kwa wazee wa mitaa nini, wa masabu chifu, maana ana hekima ya kuwa maneno, wanamtaka awe mzee wa kuamua maneno.
He will be invited by the village elders and the sub-chiefs
Akasema no,
because he has the wisdom to decide on cases. He said no.
ukimaliza kamati hiyo umeamua jambo, unapewa shilingi sijui 10 sijui ngapi.
When you come out of the meeting, you are given maybe 10 shillings.
Na amejaa utajiri wa mikorosho nini, badala ya kwenda shambani aokote korosho, hata ashinde kwa wazee wa magogoni kuketi hapo.
And he was rich of cashew nuts. Instead of going to the farm to pick cashew nuts, to come and stay on the logs, no.
Never. Akasema kazi hiyo siwezi kuifanya.
He said, I cannot do that work.
Akaambiwa okay, lakini tutakuwa tukikuita, utakuwa part time.
He was told it's okay, but we'll be calling you. You'll be a part-time.
Part time.
You'll be working part-time.
Tutakuita ukiwa na kesi ngumu imetushinda kuamua, tutakuwa tukikuita.
When we have a difficult case that we cannot decide, we'll be calling you.
Akaambiwa tunakuomba. Akasema hakuna neno, nikiwa na nafasi nitakuja.
He said that we are requesting you, and he said it's okay. If I have time, I will be coming.
Yes.
Okay.
Maana hana shida na pesa.
Because he has no problem with money.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akawa akienda na analoliamua ndilo hivyo hivyo lilivyo.
And he used to go. And whatever he decides, that it is, that is.
Amepewa hekima nyingi. Mimi nikasema
Had been given a lot of prudence.
hawa wanaopokea huyu mzee hawana.
Say that the people who received this old man,
Hekima gani hii
Which kind of wisdom does he have?
ya tulale njaa na pesa ziko?
He makes us to sleep hungry and there's money.
Mimi nikawadharau wale walikuwa wakipokea baba.
I despise those people who used to receive him.
Come on. Hallelujah.
Hallelujah.
Sema hawa wamekosa mtu wa kupokea.
So they've lacked someone to listen to.
Ndio nikiona mimi hata ndugu anasema ulinihubiria nikapokea hata nikaokoka, nasema hey, Mungu asante.
When I see someone think that I was preached to and I received and got healed, I say, thank you.
Mimi nene neno hata mwingine aokoke hata aokoke jambo.
For me to speak something and someone gets saved,
Nilikuwa na laana mimi.
I had a curse.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ya kujiona sifai.
Or feeling that
Inaitwa inferiority complex.
it is called inferiority complex.
Amen.
Amen.
Ilikuwa ndani mwangu.
It was in me.
Nilikuwa nikitumwa makanisani.
Whenever I could be sent to churches,
Sijui nitasemaje.
I do not know what I will say.
Najisikia sifai, nitasema nini?
I feel I don't deserve. What will I say?
Ile hekima ina evaporate.
All the wisdom evaporates.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikafanywa huko mashuleni head prefect, vikashindikana.
I was made in school to be the head prefect and I could not do it.
Maana wakiniangalia naonekana mtu wa kufaa, lakini hapa.
Because when they look at me, I look worthy, but I am not.
Nikikaa paredi na dismiss jioni wanafunzi, nawaambia kujeni hapa kengele.
When I go to the parade to dismiss students in the evening, I ask one to ring the bell.
Nimepanga nitaongea, wakija huu.
I've planned that I will speak this. When they come, I have nothing to say.
Hekima inapotea.
All the prudence goes away.
Sema Mr. Rimba, you are wasting our time.
They say, Mr. Rimba, umepoteza wakati wetu.
Maliza twende nyumbani.
Finish, we go home.
Nawaambia go.
I tell them, endeni.
Yale nilikuwa nimepanga niongee yanapotea.
All that I had planned to speak goes away.
Ni nini hii?
What is this?
Ni laana.
It is a curse.
Kudharau baba.
Despising father and mother.
Lakini nashukuru Mungu kwa wamama mwanzilishi.
But I thank God of the founder mother, God of the father missionary, through Christ our Lord.
Mungu wa baba missionary, kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Anasamehe laana.
He forgives sin.
Anasamehe laana.
He forgives sin.
Yesu anasamehe.
Jesus forgives.
Haleluya.
Hallelujah.
Msichana umeolewa, ulisema mimi nikiolewa mimi nitapenda mume wangu.
You are a girl married. You say that when I get married, I'll stay with my husband.
Nikatoka natamani hata niende kwangu kwanza.
I desire to get married.
Vile nitakavyotunza mume wangu mimi.
Because the way I'll take care of my husband.
Maana mama yeye anatesa baba nini? Oh, mama anatesa baba.
Because my mother is persecuting my father.
Lakini wewe ukienda kwako utatunza mumeo vizuri.
So when you get married, you'll take care of your husband.
Umedharau mamako, hana akili ya kutunza boma.
You are despising your mother that he has no understanding to take care of her home.
Utaenda huko unapewa kusahau, eh?
You'll get married and be given to forget.
Badala ya kuamka saa 11 upikie mume chai, waamka saa 1.
Instead of waking up at 5 to prepare tea for your husband, you wake up at 7.
Unakuja usingizi mzito.
Sound sleep will come. Okay?
Na mbona mimi nataka kwenda kazini?
I want to go to work.
Ah, samehe.
Excuse me.
Ah. Haleluya.
Hallelujah.
Ili udharaulike kama vile ulivyodharau mama.
For you to be despised as you despised your mother.
Lakini tunashukuru Mungu wa mwanzilishi kwa ufunuo aliopewa baba missionary.
But we thank God of the founder for the revelation given to the father missionary.
Kinasema chuo,
The Bible says,
njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zijapokuwa nyekundu zitakuwa nyeupe.
come, let's reason together, says the Lord. Though the sins be as red, they will be as white as snow.
Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
He who covers his sins will not prosper, but he who confesses and forsakes will have mercy.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmoja akatabiriwa, kesho mnamo kama huu, kipimo cha unga safi kwa shekeli 1,
One was prophesied to, tomorrow at such an hour, a measure of fine flour will be sold at a shekel, and 2 measures of barley.
vipimo viwili vya shairi shekeli. Na kulikuwa na njaa kali Samaria,
And there was great famine in Samaria.
hata kwamba kesho tayari kuwe na unga, basi utatoka wapi huo unga?
And that tomorrow will have flour, where will it come from?
Kama wewe usivyoamini.
The way you do not believe.
Unaambiwa utapona ugonjwa huu, asema kusumbuka kule mimi nimesumbuka, nije nipone.
You are told you'll be healed of this disease. You say, the way I have suffered, and I be healed.
Ni Yesu ndiye alisema, alikuja tuwe na uzima tuwe nao tele.
It is Jesus who said, He came that you may have life and have it abundantly.
Haleluya!
Hallelujah.
Na hakuna gumu lisilowezekana kwake yeye aaminiye.
And there is nothing impossible to him who believes.
Siri ni kuamini na kutubu dhambi zetu, maana dhambi ndio kizuizi cha mema ya mtu.
The secret is to believe and confessing our sins. Because sin is the hindrance to one's good.
Hata kama kuna ugonjwa sugu utapona, Hata kama kuna sugu kama asima niliyokuwa nayo mimi, asima iliyokuwa imeshindikana, lakini kwa jina la Yesu nilipofundishwa hii ni uchungu wa rohoni kwa wazazi wako,
Even if there is a Diseases shouldn't go. Even if it is chronic, like the asthma I had, that was so chronic, but in the name of Jesus, when I was told that this is brought of bitterness to your parents, the faith of being bewitched went away.
ile imani ya kurogwa ikaondoka. Nikaamini maneno ya unabii ni uchungu wa rohoni
I believed the words of prophecy because of bitterness to my father and mother.
kwa baba na mama. Nilikuwa na uchungu mpaka nikaona nimechimba kaburi nimeweka babangu.
I was so bitter that I even thought that I had made a grave and buried my father.
Tukibaki na mama hakuna shida.
If we remain with our mother, there's no problem. Okay?
Kulikuja magonjwa TB,
Diseases came, TB, asthma, many tribulations in life.
asima, mashaka mengi maishani mwangu. Baba umchukie mpaka umwazie hivi, na damu zako ni babako.
You hate your father and even think of such. And in your blood, you have his blood.
Huwa umejua mwenyewe basi, umejitia mwenyewe kaburini.
You've killed yourself. You've put yourself in the grave.
Unapochukia baba na kulani mzazi, huwa umejichukia mwenyewe, maana damu zako ni babako
When you hate your father and curse your parents, you've cursed yourself. Because your blood is of your father.
na mamako ndio ulala tumboni mwake miezi 9,
And you stayed in your mother's womb for 9 months.
alafu umuone hana maana, huwa umesema mimi sina maana.
Then you feel that she's worthless. You say that you are not worthless.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio Yesu alikuja hapa duniani.
That's why Jesus came on earth.
Hata kama uliwaza hayo, ulinena hayo, ukimwamini Bwana Yesu na kukaa na wahubiri na usemezane na uungame na useme ile kweli, utaombewa msamaha na Bwana Yesu atafuta dhambi zako, atatia akili pasipo na akili, atatia ufahamu pasipo na ufahamu, atatia hekima pasipo na hekima.
Even if you thought of such, and when you believe in the Lord and sit with the preachers and you reason together and you confess and you speak the truth, you will be prayed for forgiveness, and the Lord Jesus will remit your sins. He will put understanding where there's no understanding. He will put understanding where there's no understanding. He will put prudence where there's no prudence.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya!
Hallelujah.
Yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu na yeye na ukuu na uwezo na nguvu tangu milele na sasa na hata milele. Amina.
Basi
Now unto him that is able to keep you from falling and to present you faultless before the presence of his glory with exceeding joy. To the only wise God our Savior, be glory and majesty, dominion and power, both now and ever. Amen.
tangu milele
Both now, he is the Savior.
yeye ni Mwokozi, hata sasa yeye ni Mwokozi, na hata kesho yeye ni Mwokozi.
Even now, he is the Savior. And even tomorrow, he is the Savior.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana uwezo ni wake.
He has power.
Hata ukasema sitaki dhambi, huwezi kwa akili zako.
Even if you say that I don't want sin, he has the power.
Hata ukasema sitaki kuwa muongo, huwezi kujiokoa mwenyewe.
If you say that I don't want to be alive, you cannot save yourself.
Mwamini Bwana Yesu,
Believe the name of Jesus.
yeye ndiye mwenye uwezo.
He has the power.
Alikuja kuokoa wenye dhambi, kuokoa waongo, kuokoa wenye chuki.
He came to save sinners, to save liars, to save those who are hateful.
Huwezi, hatuwezi wenyewe kusema ndio kwa utakatifu au la kwa dhambi.
You cannot. We cannot on our own say yes to holiness or no to sin. He who enables us is the Lord.
Atuwezeshaye ni Bwana Mungu. Mimi nikaamini hilo.
I believe that.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi si kwa uzamani wako wa kuokoka, wala si kwa kuzaliwa kwako kuokokani.
Indeed. It's not because you are saved long time or because you are born in salvation.
Yesu ndiye atiaye uwezeshaye mtu.
Jesus is the one who enables one.
Ukiamini hilo kwanza utake, alafu uamini kwamba siwezi kwa nguvu zangu, umuombe Bwana Yesu niwezeshe.
Should you believe? You have to want first, then you believe that I cannot by own my strength, the power of God will come.
Na umetaka na umeomba na haviji.
And you've wanted, and you've prayed, and they are not coming.
Paulo anasema ikiwa lile nitakalo kulifanya
Paul says, if that which I want to do, I am not able to do,
siliwezi kulitenda, kuna nguvu inanilazimisha kufanya yale nisiyoyataka, si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi inakaa ndani mwangu, dhambi ya laana.
there's a force making me to do what I do not want, then it's not me, but the sin dwelling in me, the sin of a curse.
Sasa uongo sitaki, lakini najikuta nimenena uongo.
You don't want to lie, but I find myself lying.
Kinachokuja baadaye ni majuto. Na ulidanganya nani mtu?
What comes later are regrets. Now, whom did you deceive?
Je, ni baba mama?
Is it your father or mother?
Alikuuliza watoka wapi, ukasema nimetoka hapa hapa, na kumbe umetoka Samburu.
He asked you, where have you come from? And said that I was just around. Yet you've come from very far.
Utaona kokote uendako utakuwa muongo kwenda.
You'll find that wherever you go, you will be a liar.
Utadanganya hata mahali hapadanganya.
You deceive a place where you should not lie.
Amen. Maana ulidanganya mtu ambaye si haki.
Amen. Because you lied to someone you should not have lied to.
Tangu kwenu huku wa mtu wa kusema kweli.
From back home, you are not someone who speaks the truth.
Ndio utaomba lakini visije.
That's why you'll pray, but they do not happen.
Maana nguvu inayokulazimisha kudanganya leo si haianzi leo.
Because the force that is making you to lie is not starting today.
Kuna shina ulidanganya mtu ambaye si haki umdanganye.
There is a root. You lied to someone you should not have lied to.
Baba mlezi au mama mlezi, shangazi, huko nyuma huko ni laana.
Be it your guardian, your aunt, back then, it's a curse.
Lakini ukija polepole na usemezane, kutaka nataka lakini siwezi,
But when you come slowly and reason together, I truly want, but I'm not able.
utafundishwa na watu wa Mungu, watakuombea, utapona kama nilivyopona.
You will be taught by God's people. They will pray for you. You will be saved the way I was saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Na naendelea kupona kwa jina la Yesu.
And I continue receiving the salvation in the name of Jesus.
Ndio mimi nasikia furahia kusikiza mwingine.
That's why I rejoice listening to another person.
Haleluya.
Hallelujah.
Sana tena basi.
So much.
Na muwe watu wa kuamini maneno ya nabii. Hayo ni ya unabii yote ninayosema.
And be people who believe the words of prophecy.
Ni maneno ya kitabu hiki,
All those are prophecies, the words of the Bible.
ya Biblia hii.
The words of this Bible.
Una dhiki gani? Una kushindwa gani?
Which kind of tribulation do you have? Which kind of defeat?
La Mungu linasema utafaulu, utashinda, utaokolewa.
The Bible says that you will succeed. You will succeed. You will be saved.
We wasema ha, tangu kwetu babu yangu alikuwa wa kushindwa, baba yangu alikuwa wa kushindwa.
You say what? From back home, my grandfather was always defeated. My father was a failure.
Hao walikuwa wa kushindwa maana hawakuisikia kweli kama wewe unayosikia wewe.
Yes, they were failures because they did not hear the truth the way you hear.
Wewe ukaamua kusikia kweli hii na uamini Mungu na Kristo Yesu mwanawe,
You decided to hear this truth, and should you believe Jesus and his son,
usitende babu yako aliyoyafanya,
you do not do what your grandfather did.
utakuwa na mema ambayo familia yako hawana.
You will have the goodness that your family members do not have.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wahubiriwa kuna mema wasema ha, tangu kwetu ni nani ana mema hayo?
But you are preached to, you are told there is good things, you say. From back home, who has good things?
Oh. Hawakuwa na mema hayo maana hawakuamini Mungu.
They did not have the goodness because they did not believe in God.
Hawakupata nabii kama wewe ulivyosikia nabii.
They did not have a prophet the way you hear a prophet.
Hawakupata mhubiri wa kuhubiria kama wewe unavyohubiriwa.
They did not find a preacher to preach to them the way you are being preached to.
Lakini wewe ukaamini maneno ya unabii haya ambayo ni ya Mungu na utende, uamini na utende,
But should you believe the words of prophecy that are of God, and you do, you believe and practice, you will be saved.
utaokoka. Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa na mema ambayo hayakuweko huko kwenu.
You will have the goodness that was not with your people.
Utakuwa na mashamba na mema na mengi ambayo hayakuweko.
You will have land and many good things.
Hata waseme si bure.
Until they say it's not in vain.
Mtu yule tumjuaye kwao kukoje, leo awe na chema kile na chema kile, si bure.
That person we know today to have that good thing and that good,
Watakuja kutembelea nyumbani kwako waseme
they'll come visit you at your home and say,
si bure.
it is not in vain.
Tangu lini huko kwao kuwa na nyumba kama hii?
Did they even have such a good home a good house at their home?
Wanaangalia hakuna mjomba wake ana kitu kama hiki.
They're looking, no uncle has such.
Hakuna babu yake ana kitu kama hiki.
There is no grandfather who has. Okay?
Kama kule kwetu wanasema.
Like at our home they say.
Amen.
Amen.
Wasijue ya kwamba ni Mungu rehema zake.
Not knowing that it's the mercies of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndiye Mungu aliyetuitia mema.
And God called us for good.
Lakini je, yale ya unabii ya kineno ya kukutoa wewe katika fedheha unayaamini?
But when prophecies come, do they believe?
Au unapiga picha kule kwetu?
Or you just picture back at home?
Ni nani mwenye chema, mwenye wokovu?
Who has any good thing, who has salvation?
Hawakuwa na wokovu, hawakupata nabii kama wewe unavyotabiriwa.
They did not have salvation because they did not have a prophet like the way you do.
Maneno haya ya unabii hawakuyasikia wao.
These words of prophecy, they did not hear.
Wewe ukayasikia na ukayaamini, utakuwa na mema ambayo hawakuwa nayo wale ndugu zako.
Should you hear and believe them, you'll have the good things that they did not have.
Na watasema si bure.
And they'll say it's not in vain.
Watasema si bure.
They'll say it's not in vain.
Kuna utu mwingine hapo ndani.
There's some other person inside.
Hata watakuja kutembelea, watakesha macho.
They'll come visit you and spend the whole day awake.
Haleluya.
Amen.
Mama kabla hajaokoka alikuja pale nyumbani kwangu.
Before my mother was saved, she came to my home.
Akasema, yeye nini, mbona nimelala hapa, mbona kuna nguruma sana?
I've slept here and I could feel some roaring.
Hii nyumba yako ina nini?
What is in this house?
Sikulala.
I could not sleep.
Namwambia mama, ni magari hapo barabarani.
I told her mother, it is vehicles passing on the road.
Magari gani haya?
Which vehicles?
Namwambia ni magari,
I told her mother, it's vehicles.
sikiliza, gede, kuna bumps hapa gudu.
Now you listen. There are bumps here.
Lakini mchana husikii zaidi.
But during the day, but because it's quiet at night
Usiku huwa kumetulia na hewa imekuwa baridi.
and it's all cool,
Na sound travels faster in solids than in Si tulisoma physics?
Didn't you study physics?
Mimi nilikuwa physician bwana.
He was a physician.
Hiyo somo nililipita sana.
And I passed that subject.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Si ndio hivyo?
Isn't that so?
Ninyi ma degree na masters.
You degree holders and masters holders.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi nikamwona mama amejaa wasiwasi,
Now, I found that she was so afraid.
hata usingizi hapati, maana huko kwetu nyumba kama ile hakuna.
She cannot even sleep. Because at home there is no such house.
Wajomba walikuwa kweli, hata ni madaktari Nairobi,
My uncles were even doctors in Nairobi.
lakini kujenga nyumba ya heshima wanaogopa nitaroba.
But constructing a good house, they feared witchcraft.
Nasema hapa Marekani si bure,
They say it's not in vain here in Marekani.
si bure, si bure.
It is not in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamchukua mchana sasa, nikamleta pale dukani pale.
I took her during the day, and we went to the show.
Haya, angalia malori ndio haya, gide gide gide.
Now see the lorry is passing. And it goes on through the, it's passing.
Ehe, unasikia hivyo?
Do you hear that?
Basi usiku hiyo misindo hii ni zaidi, inapiga mpaka nyumba yatetemeka.
Now it is more at night.
Na ni kweli.
You can even hear the house shaking.
Akasema ni Jerry.
He said she was saved.
Basi mama akaokoka, hofu ikamuondokea.
The fear went away.
Haleluya!
Hallelujah.
Hofu ikamuondokea, akawa akija na usingizi mnono,
The fear went away. She could now sleep soundly.
hofu ikamuondokea mama.
The fear went away.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hapo tumalize.
Read for us, we wind up.
Je, wewe kutabiriwa unaamini?
When you are prophesied to, do you believe the prophecy?
Tusomee Falme wa Pili 7 mstari wa kwanza uteremke hapo.
2 Kings 7:1 downwards.
Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Then Elisha said, Hear ye the word of the Lord. Thus saith the Lord, tomorrow about this time shall a measure of fine flour be sold for a shekel, and 2 measures of barley for a shekel, in the gate of Samaria. Then our Lord, on whose hand the king leaned, answered the man of God and said, Behold, if the Lord would make windows in heaven, might this thing be? And he said, Behold, thou shalt see it with thine eyes, but shalt not eat thereof.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio weza kuwa ufikii mema ya Mungu.
So you may be here, you don't attain the goodness of God.
Maana unapotabiriwa huamini, unapofundishwa huamini, unapohubiriwa huamini.
Because when it's prophesied to you, you do not believe. When you are taught, you do not believe. When you are preached to, you do not believe.
Wasema shida yangu hii ya miaka yote leo ije ipone.
You say this problem has persisted for many years. Will it be saved? Will I be saved from it?
Kule kukaa kwa muda sio kitu.
The time does not matter.
Njaa iliingia Samaria
Famine came to Samaria
mpaka ikawa watu wamekata tamaa.
until people had despaired.
Hata mfalme akararua mavazi yake,
The king even rent his robe
maana alikuwa akitembea kwa ukuta wa Samaria akakutana na wamama wawili.
because he would walk on the wall of Samaria, and he met two mothers.
Mmoja akamwambia mfalme, na mfalme huyo alikuwa mwana wa Ahabu.
One said king, and the king was the son of Ahab.
Ehe, huyu mwanamke huyu jirani yangu, jana aliniambia tutokose mwanangu tukamula.
Okay? This woman, my neighbor, we boiled my child and ate.
Akasema siku ya pili yake ni wake, akakataa naye, hata akamficha.
Then she said that the following day we will boil his child. Now she's hiding the child.
Mfalme akafadhaika, na njaa hii mpaka watu wanakulana.
The king was very afraid. This is famine until people are eating human beings.
Akararua mavazi yake,
He rent his robe.
kumbe huko ndani amevaa magunia. Watu wakaona magunia.
Inside he had sackcloth.
Haleluya!
Hallelujah.
Magunia alikuwa amevaa ndani huko, huko nje ni vazi la kifalme, lakini ndani amevaa magunia, kuonyesha alikuwa anatubu.
The sackcloth he had inside. Outside it's the kingly robe, but inside he had sackcloth, showing that he was repenting.
Ametubu.
He was repenting.
Maana kuvaa magunia ni toba.
When one puts on sackcloth, it's repentance.
Aliporarua mavazi yake, kumbe huko ndani ana magunia amevaa.
When he rent his robe, inside he had sackcloth.
Watu wakasema mfalme amevaa magunia.
People said, the king is wearing sackcloth.
Akakasirika.
He was wroth.
Huyo nabii ambaye tuko naye Elisha yuko hapa tena, njaa iko hivi, na mimi aliniletea Wasamaria
The prophet we have, Elisha, and the famine is this much. And he brought me Samaritans,
ambao amewapiga upofu huyo Elisha huyo.
whom he had made blind.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kuna Washami
The Assyrians
ambao walienda kutaka kumchukua Elisha
who went and wanted to take Elisha,
wampeleke kwa mfalme Ahabu huko.
to take him to the king Ahab, the son of Ahab,
Ni huyo huyo mwana wa Ahabu huyo. Maana ametabiria mfalme wa Israeli ameshinda vita sana saa yote.
because he had prophesied that the king of Israel had won in the war all the time.
Kila mfalme wa Shamu akipanga kwenda pigana na Israeli na mfalme wa Samaria, amepanga nitamvizia huko mazimbani.
Whenever the king of Syria would plan to go and fight against Israel with the king of Samaria, he plans that I'll spy him in Mazimbani,
Mawazo yake nabii anayajua tayari.
and the king knows his thoughts.
Anamwambia, we mfalme, chunga sana njia ya mazimbani, maana mfalme wa Shamu anapanga kwenda kukuvizia huko.
He tells him, you king, beware, don't go through the Mazimbani way, because the king of Syria is planning to,
Mfalme wa Israeli anatuma tayari majeshi yake, anajificha huko.
and the king of Israel will send his army.
Yule wa Shamu akileta majeshi yake anafanya kuona wanashambuliwa tu.
When the king of Syria brings his soldiers, now they are ambushed.
Hawa watu wamekuja saa ngapi?
At what time did they come?
Ndio akasema, mimi naona hapa kwa jeshi langu kuna mtu yuko upande wa Israeli.
So he said, I feel in my army there is someone who is on the side of Israel.
Akaambiwa, sivyo bwana mfalme, sivyo.
And he was told, it's not the case, Lord. The king, it's not the case.
Yule mfalme wa Israeli kuna nabii huko ambaye
There is a prophet who
anamwambia mfalme mawazo yako unayoyawaza chumbani kwako.
tells the king all the thoughts you have.
Huwa yeye mtu wa Mungu anajua tayari.
He's a man of God and he knows it. He knows it already.
Anamwambia mfalme
He tells the king
kwamba mfalme wa Shamu anawaza kukuwinda huko, kwa hivyo chunga hiyo njia.
that the king of Syria is thinking of this. So beware of that road.
Ndio maana huwa anatanguliza majeshi yake, unashambuliwa.
That's why he takes the army up front.
Ni nani mtu huyo? Ni Elisha.
Who is that person? It's Elisha.
Kamchukueni huyo.
Take him.
Anaishi wapi? Dothani.
Where does he live? In Dothan.
Na Dothani nayo ilikuwa imezungushwa ukuta.
And Dothan had the perimeter wall.
Majeshi ya Shamu yakaenda.
The army of
Asubuhi na mapema,
early in the morning,
mtumishi wa Elisha ametoka nje, sijui alikuwa anafagia hapo bwana.
the servant of Elisha was outside, maybe sweeping.
Kuna jeshi la Shamu limezunguka huko.
There's a great army of Syria.
Uwi!
Woe unto us.
Tunaenda zetu sisi.
Woe unto us.
Tunauawa leo.
We will be killed today.
Akakimbia ndani ya geti anapiga nduru.
He was running to the gate.
Walikuwa wamekuja kumchukua Elisha kwa amri ya mfalme wa Shamu.
They had come to take Elisha by the command of the king
Mfalme wa Shamu, kamleteni huyo.
of Syria.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale askari wa Shamu, Elisha akawaambia mshikwe na upofu nyote.
The soldiers of the Syrians, Elisha told them, may you go blind.
Wakawa vipofu wote saa hiyo hiyo.
And they were all blind at that time.
Blind.
Vipofu.
Akawaambia haya, njoni sasa.
I told them, now come.
Huu mji sio yule mnamtafuta akae mji huu.
The one you are seeking for does not stay in this city, so follow me.
Kwa hivyo nifuateni. Elisha akawaambia nao wanafuata.
And they were following Elisha.
Fuateni. Barabara ni kubwa, njoni.
It is a great road, you follow me to the gate of Samaria.
Paka kwa lango la Samaria, kwa mfalme wa Israeli.
The king of Israel.
Akawaingiza humo ndani.
And he made them to get inside. Okay?
Mfalme akasema ehe.
The king said, okay.
Akawaambia haya ndio hawa askari wa Shamu.
I said, here are my soldiers.
Elisha akaomba, haya Mungu afungue macho.
Elisha prayed that God opened their eyes.
Walipofunguliwa macho wako katikati ya Samaria
When their eyes were, they were at the middle of Samaria before the king of Israel.
mbele za mfalme wa Israeli. Hawana la kufanya, wamekuwa mateka.
They had nothing to do. They were captives.
Wamekuwa mateka.
They had been held captive.
Wamekuwa mateka.
They had been held captive.
Wamekuwa mateka.
They had been held captive.
Mfalme akasema niwafanyeje hawa?
The king said, what should I do to these people?
Niwaangamize kwa upanga saa hii?
Should I destroy them by the sword?
Elisha akasema hapana, utaangamiza mtu ambaye umemchukua mateka.
Elisha said, no. Will you destroy someone whom you've held captive?
Yuko mikononi mwako.
He is in your hands.
Wape chakula, washibe, waachilie waende kwa bwana wao.
Give them food, let them be filled. Then set them free to go to their Lord, the king of Syria.
Mfalme wa Shamu, waende kwao. Niwaachilie.
I set them free, yes.
Sasa akawapa chakula, akawaambia haya, endeni kwenu.
He gave them food and asked them to go.
Vita vikakoma kwa miaka mingi.
And the war ended for very many years.
Hawakurudi tena.
They never came back.
Lakini baada ya hiyo miaka mingi, hata mfalme wa Israeli amesahau kwamba kuna kupigana na Shamu.
But after the many years, the king of Israel had forgotten about fighting against Syrians.
Mfalme wa Shamu. Sasa si Ahabu tena, ni mwanawe sasa.
Now it was not Ahab but his son.
Akapanga njama Wakati mfalme wa Israeli amestarehe, hata hana mawazo tena, akaenda akauhusuru mji wa Samaria.
They now planned. At a time the king of Israel is relaxed and has no thought. He went and ambushed the city of Samaria.
Maana yake akauzingira mpaka ikawa hawana mahali pa kutokezea.
I mean, they surrounded until there was no place to come out.
Hakuweza kujikinga yule mfalme,
He could not protect himself, the king,
maana alikuwa mkaidi.
because he was obstinate.
Elisha mtu wa Mungu
Elisha, the man of God,
hakumtahadharisha watakuja.
did not warn him.
Amen.
Amen.
Nafikiri kuchukia huku paka awe na vita, njaa kali imekuja, anatafuta Elisha amwangamize.
I think the hatred that he even had fights, great famine has come, he's seeking for Elisha to destroy him.
Walikuja Washami, akanambia niwaachilie leo, wamekuja kupigana nami.
The Syrians came and he said that I set them free. Now they have come to fight against me.
Haleluya.
Hallelujah.
Elisha akasema msiogope.
Elisha said, do not fear.
Hii njaa mnayoiona hii, kesho saa kama hii kutakuwa na chakula.
This famine you are seeing, tomorrow at such a time, we will have food.
Mmoja akasema hawa
One said no.
mtumishi wa mfalme anayependwa sana,
The servant of the king that was very much loved.
saa kama hii kesho asubuhi kama leo kuwe na chakula,
A time like this tomorrow, in the morning, like today, we have food.
utatoka wapi?
Where will the food come from?
Maana jua ni kali, hata watu wanatokosa watoto wao wakila.
Because the sun is too hot. People are boiling their children and eating them.
Ndio usiwe na dhiki ukakata tamaa.
So don't have tribulations and you despair.
Uwe usiwe na shida imekaa miaka ukasema nitaokokaje shida hii.
Do not have a problem that has been persistent. You ask, how will I be saved?
Mwamini Mungu wa mwanzilishi na Yesu Kristo Bwana wetu.
Believe God of the founder and Christ Jesus our Lord.
Amini alikuitia uzima, alikuitia amani.
Believe he called you for life. He called you for peace.
Shida yako si kitu.
Your problem is nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Elizabeth alishika mimba wakati Zakaria ni mzee na mkewe ni mkongwe wa siku nyingi.
Elizabeth conceived when Zachariah was old and the wife was stricken in age.
Hata wageni wamekauka.
The period had gone away.
Shida yako si kitu.
Your problem is nothing.
Vile Samaria iliokoka kwa siku moja na njaa ikaondoka, hata wewe utaokoka.
The way Samaria was saved in a day, and the famine went away, even you will be saved.
Shida zako si kitu.
Your problem is nothing.
Ukajaliwa kuamini maneno ya unabii.
Should you be unable to believe that? The words of prophecy.
Haleluya.
Hallelujah.
Wa kuamini anasema asante Bwana.
One who believes says, thank you, Lord.
Unabii unatokezea kwamba shida hii itaniondokea, hata namtolea tayari Mungu shukrani kwa kuniokoa.
The prophecy is coming that this problem will go away. You give thanks to God for saving you.
Hangoji kuona kwanza.
He does not wait to see.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwamba akifanya nitamtolea ng'ombe.
That when the Lord does this, I will give out a cow.
Huko ni kutokuamini huko.
That is disbelief.
Unatoa shukrani ya kuamini, asante Bwana.
You give thanks and believing that, thank you, Lord, whatever the preacher has prophesied and the word of God says, thank you, God, for saving me.
Yale mhubiri ametabiri na la Mungu linasema, asante Bwana kwa kuniokoa. Asante Bwana kwa kuniokoa.
Thank you, God, for saving me.
Hata kama ni shukrani waitoa tayari ya kuamini Bwana ataniokoa na shida hii.
Even if it's thanksgiving, you give it out, believing that the Lord will save you from this problem.
Usingoje kuona, ni kazi, utolee Mungu shukrani kwa kazi.
You don't wait for it to happen. It is work. You give out thanksgiving for work, because he said that we will eat our labor, and you've not gone to steal someone's thing.
Maana alisema utakula kwa jasho, nawe huna nia ya kuiba cha mtu, una nia ya kufanya biashara ule kwa jasho lako,
You have a mind of doing business to eat your own sweat, and you've been prayed for.
na umeombewa kazi. Usiseme Bwana akanipa mshahara wa kwanza nitamtolea, si Bwana akinipa.
Don't say that the Lord will give me. The first salary I will give to the Lord when the Lord gives me.
Oh, huamini akikupa, huamini amekupa.
So you do not believe until he gives you. You don't believe he has given you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akinipa kazi tayari ameshakupa kwa imani.
When the Lord gives me a job, he has already given you by faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Namtolea Mungu shukurani kwa amani.
You give thanks to God.
Ni lugha za kutokuamini hizo.
Those are languages of non-believers.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukienda kumwomba Mungu wetu,
So as we go to pray unto our God,
barua ziko hapa, wameleta vilio vyao.
prayer requests are here. They have brought their requests.
Tumwombeni Mungu wetu kwa shukurani ambayo iko.
Let's pray unto our God with thanksgiving.
Tunaanza kumshukuru kwanza kwa amani.
We thank God first for the peace.
Kote kote ukisikiza simu ni amani.
All over when they call, preachers arrived safely.
Wahubiri wamefika salama makanisani. Kila mhubiri apiga simu huku ni amani, ni utulivu, ni amani, ni utulivu.
Every preacher calling that it's peace, it is quiet, it's quiet, it is peace and it's quiet.
Ni amani, ni utulivu, ni amani. Mungu wetu, amani hiyo Mungu aiendeleze.
Our God, that peace, God to continue it.
Upendo huo Bwana auendeleze.
That love, the Lord to continue it.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni shukrani kubwa sana.
It's great gratitude indeed.
Wahubiri kote waliko ni simu wanapiga.
Preachers, wherever they are, they are making calls. Okay?
Huku ni amani, tena amani nyingi.
It is peace, exceeding peace.
Huku ni amani, sema asante Mungu wangu.
It is peace here. We say thank you, God of.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni ishara kuonyesha Mungu wetu yuko pamoja nasi.
That's a sign to show our God is together with us.
Basi tukiendelea na amani hiyo na kupendana huko na kuhesabiana bora huko na kujitenga na dhambi, Bwana Mungu atakuwa katikati yetu na atafanya ishara nyingi na zimeanza kwanza.
So when we continue with us, loving one another and esteeming each other better and staying away from sin, the Lord God will be in our midst. And He will do many signs. And they have started.
Bwana atimize.
They have started.
Haleluya. Lile hujaliona utaliona.
Hallelujah. What you've not seen, you will see.
Pale hujafika utafika.
Where you've not yet reached, you will reach.
Pale hujafahamu utafahamu.
Where you've not understood, you will understand.
Kile hujapata na uliomba kinakuja njiani.
What you've received is on the way coming.
Kinasema mkiomba amini mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
It says when you pray, believe you've received,
Future tense.
ni wakati ujao.
Kesho, kesho kutwa, mwaka ujao.
But tomorrow, the day after tomorrow, next year,
Kila ukiamka kinasema utapata kesho.
whenever you wake up, it says you will get.
Kila ukiamka asubuhi nasema vitakuwa vyako.
Whenever you wake up in the morning, it says it shall come to pass.
Mbona wewe wakata tamaa wasema niliombewa na sijapata?
Why do you despair? You say that I was prayed for, but I have not yet gotten.
Kila ukilala ukiamka kinasema vitakuwa vyako.
Whenever you sleep and wake up, it says it shall come to pass.
Mbona unakata tamaa?
Why have you despaired?
Amen.
Amen.
Mimi nikaamini nitapona asma.
I believe that I will be healed from asthma.
Iko hapo nikalala nikaambiwa utapona asma, nikaamini.
I was told that you will be healed from asthma.
Nitakuwa mzima tena ni uzima tele.
I believe that I'll be alive and abundantly.
Vikawa vyangu
And it became
mpaka kesho.
to the future.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuombe Mungu awajalie watu wake wakubwa kwa wadogo kuamini maneno ya unabii wake yaliyo katika kitabu hiki.
So let's pray to God that may enable his people, the young and old, to believe the words of prophecy that are in this book.
Vijana kwa wasichana, wazee kwa wamama, waaminio kwa wasioamini, wajaliwe kuamini maneno ya unabii.
Girls and boys, women and men, those who believe and those who do not believe, that they be enabled to believe the words of prophecy.
Haleluya.
Hallelujah.
Wanapohubiriwa wajaliwe kuamini, kupokea maneno ya unabii.
When they are preached to, let them be enabled to believe, receiving the words of prophecy,
Wasiwe kama mtumishi yule akakanyagwa akafa hapo hapo.
so that they don't be like that servant who was stepped on until he died.
Maana yake hakufikia kuyaona. Hakufikia kuyaona aliyotabiri.
He did not see whatever was prophesied.
Na barua hizi Bwana watimizie haja za mioyo yao.
The prayer request that God may grant their desires.
Tena tusisahau ombi letu, Bwana Mungu wa atuokoe na kila sio la kufaa.
Let's not forget our prayer, God of, to save us from everything not good.
Kila sio la kufaa Bwana atukinge nayo.
Everything not good, may God save us from.
Kila sio la kufaa ndani ya kanisa lake, katika taifa la Kenya, Uganda, Tanzania, Kongo na kila mahali.
Everything not good in the church, in the nation, Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, and all over.
Kila jambo sio la kufaa, kila yasiyo ya kufaa, mdogo kwa mkubwa, mdogo, masikini kwa tajiri,
Everything not good. Everything not good. The young and the old, the poor and the rich.
Bwana tuokoe na mambo kama hayo kwa jina la Yesu.
The Lord to save us from such in the name of Jesus.
Anayajua yeye Mungu, sisi hatuyajui, na Bwana atatuokoa nayo.
God knows, we do not know. And the Lord will save us.
Amen.
Amen.
Tena Mungu atusamehe mwaka huu, angaa Mungu huruma zake,
Again, God to forgive us. This year, at least, God for his mercies.
huruma zako Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Jacob, atupe mvua angaa ya chakula.
By your mercies, God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob, at least to bring us rain for food.
Sehemu zile hazikupata mvua, Bwana atusamehe, atupe mvua ya
In places where they did not receive rain, God to forgive us and bring us rain.
chakula. Amen.
Amen.
Tusingoje wakati huo ndio tuombe.
Let's not wait for that time for us to pray.
Tumwambie Mungu tusamehe, tumekutenda dhambi.
Let's tell God to forgive us. We've sinned against you.
Maana anasema hivyo katika Yeremia, kwa sababu ya maovu mvua itakuwa ya mavumbi.
Because he says that in Jeremiah. Because of iniquities, the rain will be of dust.
Nasema hivyo, mvua itakuwa ya mavumbi.
So the rain will be of dust.
Bwana atusamehe,
The Lord to forgive us
atupe mvua ya chakula
and give us rain for food.
kwa wakubwa, kwa wadogo,
The young and the old,
kwa tajiri, kwa masikini.
the rich and the poor.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuliombee mapema hilo.
Let's pray for that early enough.
Amen.
Amen.
Na tukiomba hivyo Bwana atafanya.
And when we pray that, God will do.
Atafanya.
God will do.
Ukimulilia mapema kwa njia ya toba na ya kurudi chini, na tuvae magunia mioyoni mwetu kama mfalme yule.
When we pray unto him early, through the way of repentance and being remorseful and putting on sackcloth like that king, hallelujah, the Lord will hear the prayers.
Haleluya. Bwana atasikia maombi. Kwa hivyo tupige magoti tumuombe Mungu.
So let's kneel and pray unto God.
Amen.
Amen.
Nawaomba tusimame.
I beseech you to stand.
Tunaamini Mungu wetu amesikia
We believe our God has heard
tuliyoyaomba,
whatever we prayed for,
maana sisi ni wanawake, na alisema ombeni mtapata, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona.
because we are his children. And he said, you ask, knock, it shall be opened for you.
Tunaamini amesikia.
We believe he has heard.
Amesikia kwa jina la Yesu.
He has heard in the name of Jesus.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close the service with a prayer.
Asante Bwana Yesu, nakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako Baba. Ulitangulia Baba kutupenda, ukamsimamisha Bwana mtumishi wako ili tukaweze Bwana kunywa na kula kupitia kwake Baba. Tunakushukuru Baba, naamini kila neno lililoombwa, kila neno lililoombwa mahala hapa Baba umesikia maombi ya mtumishi wako, kwa sababu wewe unamsikia usiku na mchana. Asante Bwana Yesu. Tazama, tumeanza pamoja na wewe, hivi sasa tunaenda kufumukana Baba, tukafumukane ukiendelea Bwana kutupa Baba kutafakari hilo neno lililolipata kutoka kwa mtumishi wako, nyumba ya mwanzilishi wako Baba, kaifinike na utukufu wako, kwa sababu haya yote tumeyapata kupitia kwa mwanzilishi wako. Asante Mungu wa mwanzilishi, nyumba ya mtumishi wako ukaweze Bwana kuifinika na utukufu wako, amani na uzima ukaweze kutawala kila sehemu kanisa lako hapa na hata na nchi zingine za huko nje. Baba, nimeomba hayo nikiamini Baba umesikia na unaenda kutulaza kwa amani na kutufumua kwa amani. Ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante Bwana.
Asante Bwana Yesu. Asante.
Mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Mwaminini manabii ndipo mtakapofanikiwa.
Maisha yetu hayafanikiwi, hatumwamini nabii.